Peleka gari kituoni, twende ukaongee kituoni.
Wambea wanadai kwamba eti ngoma hii ni moja kati ya ngoma za kipekee ambazo kwa mwaka huu wa 2023 ndani yake kuna entertainment kama kawaida na kuna education ndani yake, edutainment. Ngoma ya Dulla Makabila na Chudi, mmoja amevaa uhusika wa daktari wa binadamu na mwingine amevaa uhusika wa askari wa usalama barabarani, traffic. Anamtolea povu ndugu wa jamaa ambao wamepata ajali. Wameumia umia vibaya, madamu yanachuruzika, hawajitambui. Trafiki chale chale anasema
Peleka gari kituoni.
What?
Peleka, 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 peleka gari kituoni.
Unasema? Mwenye gari na stress zake anaendelea kuchanwa na traffic.
Kwanza dereva ana leseni mbaya zaidi amelewa. Na hapa hakuna cha kubageni,
Tunazidi kuchelewa.
Oh, na matairi yote kipara,
Siwezi kukuelewa.
Kwanza peleka gari kituoni.
Twende. Ha, peleka gari kituoni. Verse ya pili, Daktari Dulla Makabila anaingia.
Kwanza tushukuru Mungu,
Wengine wanapumua,
gari liwaka moto ila wakuungua.
Ngua.
Kwenye gari waliweka mziki
Mziki mkubwa kama wa disco.
Ajali ikaua mdogo wako na dereva ukapona
Mchepuko. Tusikitike kidogo jamani. Ndani ya hii ngoma Dulla Makabila ni daktari fulani analeta umbea sasa. Eti dereva na kona vimepishana kama Manara na Rushaina.
Tatizo kwenye gari
Walizidisha ujana.
Sigara bangi zilijaa kila Dereva yuko tungi hata kona Dereva na pombe vimepishana
kona. Hajaiona. kama Manara na Rushaina. Hapo hapo mwisho. Wakati goma la Dulla Makabila na Chudi likiwa namba 3 on trending YouTube, inasemekana za kunyapia nyapia zinadai kwamba Dulla ameshapeleka posa kwa kina Zai. Posa imepokelewa, japo mwanzo kulikuwa kuna utata utata wa kupokelewa, chanzo kikisemekana kwamba eti ex wa bibie alisema hakubali kumwachia Shemela mpaka kibunda kiwekwe mezani. Milioni 1.5 baba. Siri imefichuka, inasemekana lakini eti Dulla Makabila.
Ambie kaka.
Asiye poa, uko nyumbani?
Kaka, niko sehemu hapa nimekuja kuchukua kanzu.
Ah, kanzu ya kesho hiyo kwa ajili ya kuolea.
Hizo habari nimesikia.
Umbea mi unanifata. Nasikia washenga ule watuma posa imekubaliwa.
Eh bwana, Mungu ajalie inshallah.
Kwa hiyo kesho jiko naenda kulichukulia wapi?
Sudi nitakwambia bwana, muda ukifika nitakwambia.
Mbagala.
Muda ukifika nitakwambia kaka.
Nimepata za kunyapia nyapia, ex wake alikomaa mpaka utoe milioni 1.5 ndo atoe talaka.
Ya nini?
Yaani alitaka umrudishie pesa yake ya mahari aliyowahi kuitoa.
Mimi sijajua ya kaka yangu, mimi nachojua tu yule ni mke wangu.
E bwana, ili goma lenu la peleka gari. Ah, Makabila we ni genius.
Kali.
Sana. Nyie noma sana nyie ujue.
Tunashukuru sana ndugu yangu bwana, tunashukuru na tunampush dogo aondoke sababu ana kipaji, kwa hiyo Anufaike pia na talent yake.
Ah, Chudi eh.
Ya Chudi.
Noma, saizi naona number 3 on trending.
Eh, kaka yangu tumesogea pale. Yaani nataka nikimalizana tu na mambo yangu hapa ya. Kuna mambo nikimalizana naye bwana.
Tiririka baba.
Ah, tiririke nini?
Ehe, ukimaliza kufunga ndoa
Tuna mambo tu. Ndio wangu da. Tuseme inshallah kakaangu, tuseme inshallah. Chochote kitakachotokea utajua wewe familia bwana.
Mimi nilichopenda kuhusu hii ngoma yani message nzito, lakini pia unaicheza huku na ujumbe unaenda. Mama Samia ndo bwana anakupenda wewe.
Da, shukrani sana ndugu yangu.
Mama umemwalika harusi?
Nimealika wote, viongozi wote wanajua, hata mama na mimi atakuwa anajua.
Kutakuwa kuna reception.
Haiwezekani. Karibu niko. Kiongozi. Kakaangu, haina haja ya kuficha sana ndugu yangu, kwa sababu jambo ni kesho ndugu yangu. Acha tuongee.
Inshallah.
Mchamazi kaka.
Kesho saa ngapi tunakula mpunyenye?
Saa 7 mchana.
Woyo. Mahari ngapi umetoa?
Mimi siwezi kutaja bwana.
Ila ex wa Zai kibunda chake umemalizana naye pembeni.
Mimi hata sijui hizo habari, ndio kwanza nakusikia. Hamna kitu kama hicho. Hizo story zinatengenezwa na watu.
Ila mwanao Mingo sidhani kama atajisikia poa akipata taarifa hizi.
Inabidi awe kwenye hali nzuri tu. Awe kwenye hali nzuri, watafute hela vijana, basi.
Kwa hiyo Mingo hana hela eh?
Hiyo nasema wewe, sana nasema tu vijana tutafute hela yani. Tusipoteze muda siku kunyanyua vyuma, ni vyuma vijawahi kulipa kodi ndugu yangu. Unaona, kwa hiyo tutafute hela, ni hivyo ndio vitu vya msingi.
Serikali kuu ya umbea.